Sasa sheria hii maana yake inaenda kuhalalisha urais uibiwe. Sisi hatutokubali tena rais mwizi aliyepatikana kwa wizi, aliyepatikana kwa njia za ghilba za wizi, hatutokubali tena. Na hatutokubali kwa sababu mzee wetu hapo kamaliza kuwaonesha ustaarabu, na ndio aliotufunza na sisi uungwana wa hali ya juu aliyofanyiwa. Jamani, nyewe fikirieni 2020 kuna mtu gani? Mimi nasema sijui katika hao masahaba, sijui labda pengine, lakini si jambo la kawaida kwa binadamu wa kawaida akabeba yale. Ulitegemea aliyefanyiwa yale awe muungwana, angalau kusema huyu mzee, kama anavyosema Mansuri siku zote, anasema sijawahi kuona mimi mtu muungwana, kwa sababu naye mwenyewe ni muungwana. Uungwana utauona kama na wewe ni muungwana. Kama si muungwana utauona wapi? Kwanza utajua kutofautisha baina ya uungwana na ujahili? Huwezi. Umesha wa 21 umemnyang'anya majimbo 23, viongozi wenzake umewavunja vunja, wazee, watu wasiokuwa na wote. Jukumu lile lilikuwa la mzee wetu kama kiongozi, yeye mwenyewe kachukuliwa kama vile labda kibaka na watoto wadogo wanaoitwa polisi. Yote kayabeba, maarifa yake, utu uzima wake na haiba yake. Leo kwenda kukubali kwa chini ya mtoto mdogo aliyefanya kazi na baba yake, mnafikiri je jambo la kawaida hilo? Sasa mtu aliyefanywa yote hayo, malipo yake tumefanya uchaguzi Mkonde mwaka 2021. Mnakumbuka? Hamkumbuki? 2021 walifanya nini? Kijahili kitoto. Manake hawa watu hawawezekani tena, washashindikana. Hata ibilisi anawakimbia. Maana ibilisi anamjua Mungu. Hata ibilisi anawakimbia. Wewe ufanyiwe ungwana wote huo, ulipe khiana kiasi hicho, ibilisi asikukimbie. Tumekwenda uchaguzi Mtambwe, hata moja lokubaliana na mtu mzima yule, tena kwa maslahi ya nchi, hata moja kulitekeleza. Halafu anategemea mtu anajipanga, sijui tafuta vikosi wawe ndio returning officer. Sisi tunasema kamchukue katibu mkuu wa CCM aje awe returning officer, kawachukue wenye viti wote wa CCM waje wawe ndio wasimamizi wa uchaguzi. Mnakwenda mwaka huu inshallah, na hawaendi kwa sababu ya uhodari wetu, watakwenda kwa nia zetu. Nasema la pili nimalizie. Ndugu zangu, naomba sana mnisikilize, maana tukisikilizana kwenye haya mawili, basi hata huko mbele nadhani hata hatutohitaji kampeni. Tukichanganya tulioambiwa hapa na ndugu Mansuri na haya ninayoyasema, kazi yetu itakuwa rahisi. La kwanza, tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Sisi wenzetu tunajua wao hesabu za uchaguzi zimewashinda. Hesabu za uchaguzi zimewashinda. Maana yote na sote tunajua, wenyewe wanasema Kwamba kama si kura siku mbili hatutoboi. Sisi tunawaambia hata kukiwa na kura siku 10 hamna cha kutobolea. Utatoboa kwa kidole? Hamna cha kutobolea. Watu watazameni. Zanzibar tumeishia kupambana na CCM mwaka 2015. Baada ya hapo CCM ya Zanzibar imetekwa nyara, hamuoni nyie? Hebu niambieni leo. Mansuri anaweza akatusaidia vizuri zaidi. Ndani ya hiyo inayoitwa CCM, mnamuona CCM gani nyie? Naam. Niwaambia, mnamuona CCM gani nyinyi kwenye hiyo inayoitwa CCM Zanzibar? Msione watu wajinga. Watu wana akili zao, wanafahamu. Watu wa nchi hii waungwana. Wanajua kwamba nchi hii watu wana ajenda yao ya siri. Na ndio maana tunasema hii nchi bwana tukufu. Hii nchi wamezikwa watu watukufu, watu wazito. Hamwezi kuja mkaichezea. Hii hamuipati ngo. Walishindwa. Na tunasema hiyo kwa amani kabisa ndani ya moyo wetu. Wamemaliza vitimbi. Inasikitisha, watu msifikiri hawaoni. Ndugu zangu, leo imefika pahala nchi hii viliundwa vikosi na wazee wetu huko nyuma kuwafundisha vijana wetu uzalendo. Vimeundwa vikosi kukabidhiwa nchi yao wailinde. Leo kwenye vikosi mtu kenda kuchukua ndugu zake, hata hilo manake pia tumewanyang'anya Wazanzibari. Halafu mnafikiria Wazanzibari hawana akili kiasi hicho kwa sababu tu ni CCM. Leo ndani ya vikosi unaenda kuchukua ndugu zako, unakuja kuwajaza kwenye vikosi. Wenyewe walioundiwa vikosi hivi wanakaa pembeni, wanatoa macho. Ndugu zangu, kama hamuyajui, mimi naamini nyote mnayajua yanayoendelea. Msifikiri kwamba watu hilo hawana labda maarifa, hawakubali Wazanzibari. Na Mungu kayafanya haya kuwadhihirishia madhumuni yao, malengo yao. Zanzibar tulianza kuwa na polisi hapa 1908. Mwaka 61 tuna polisi 707. Leo ndio Wazanzibari ndio hawajui kuendesha polisi toka 1908 hawajui. Eti jamani, haya mambo tukisema nyie mnafikiri kama hawa hawaipati, mwisho wao mwaka huu inshallah. Sasa hivi wako busy. Leo wako wanapanga meli, kesho kuwapeleka askari Pemba. Tunaambia pelekeni, kajazeni, kaongezeni. Mnaondoka. Mnaondoka. Hawezi kumfanyia binadamu hivi. Ndugu zangu, niwaombe wale walioponyokwa na udhu wende wakatie udhu, tuendelee na ibada hii. Jamaa, mnanifahamu? Lakini mmenifahamu? Si wako wenzetu udhu umewaponyoka? Tunawaambiaje? Wakatie udhu, tuendelee na safari. Safari inataka kuwe tohara, na si tohara ya kiungu, ni tohara ya moyo wako.
Tumefahamiana? Kwa hivyo mimi niwaombe la kwanza hilo, sisi tunakwenda kujipanga kwa uchaguzi. Haya yote wanayofanya hakuna ambalo sisi hatulijui, kwa sababu Wazanzibari wamechoka, watu wamechoka. La pili, ndugu zangu, raha kweli kweli sisi jamani, raha si raha, raha kweli kweli eh? Leo tumeshiba mchuzi kabla ya wali. Kwa hivyo sitaki mvipiwe, acheni nimalize. Ndugu zangu, la pili, niliulizwa pale tume ya uchaguzi na mwandishi mmoja, vipi kuhusu kura ya siku mbili? Sisi tunaita wizi wa mapema. Sisi tunachosema sheria ya kijinga nayo hufanyiwa ujinga tu. Sheria ya kijinga nayo hufanyiwa Sikilizeni ndugu zangu, Baraza la Wawakilishi liliwaambia pale lina uwezo wa kupitisha sheria ikasema sote kesho tuvae shati nyekundu nchi nzima. Ina uwezo huo? Haina? Ikapitisha sheria namna hiyo, si ndio? Mtaitekeleza? Kwa nini? Sheria ya kijinga. Kwa sababu gani? Sheria ya kijinga. Kuna sheria huwa ya kijinga, wenyewe wazungu wanaita absurd law, kituko. Maana sheria iliyokuwa haina kichwa, haina miguu. Sisi uchaguzi tunakwenda kuweka kiongozi wa nchi, nchi hii tukufu atuongoze, halafu enda kutuwekea mambo ya kijinga. Tumpate kwa njia za kijinga, kwa njia za kijahili. Jamani, mtakubali? Mtakubali? Tumpate rais atuongoze, ndio tunayoyaona sasa, kwa sababu kapatikana kwa sheria ya kijinga. Umesikia wapi wewe urais ukaibiwa? Sasa ukishakuiba urais, nchi itabakia nini? Naam. Nimelelewa kwenye taaluma na kina marehemu mzee Idi Pandu, Mungu amrahamu, na mzee Hamidi Mahmudu, kina mzee Dorado, akina mzee Dahoma, kina mzee Khalil Mirza, wote hao kila mmoja kwa nafasi yake. Nikaja kwenye utumishi, wengi tokea kina Jafari Mfaume, Maalim Jafari, Maburuki Jabu, Juma Khiari, kina wengine kina Maalim Faisal Mbamba. Lakini ofisini pale kina Topiwala, kina mzee marehemu Ahmed Jae, wengi wengi wengine, orodha ndefu. Lakini walinifunza kuijua nchi yetu, kuujua uzalendo, kuujua uadilifu wa kuitumikia nchi. Hao wote kina mzee Abdurrahman Rashid kaitembea kwa mguu Pemba na Unguja yote akiwa afisa wa kilimo, kwa uadilifu, kwa juhudi, hakuna kipembe alichokuwa hakijui. Kaondoka, sote tunajua alikuwa na maisha ya kawaida, lakini alikuwa na fursa ya kulimbikizia kila kitu. Hawa ndio walimu wangu na niliishi nao kwa mapenzi makubwa. Kina mzee Nasor Khatibu, nimekaa naye kwenye bodi ya mapato miaka 6. Hakuwahi kusema niletee chochote nikupunguzie kodi, maana ndio alikuwa kamishna wa mwanzo wa ZRB.
Waliitumikia nchi hii kwa uadilifu mkubwa, kwa mapenzi makubwa. Ndugu zangu, asiyekujua hakuthamini. Asiyekujua hakuthamini. Na kuna watu hawaijui Zanzibar. Kwa hivyo ndugu zangu, ninachowaomba mimi la kwanza, sisi tumepewa dhamana chama hichi. Wenzetu hao walioko CCM wanatutegemea sisi, tusiwaangushe. Tusiwaangushe. Wafateni, watawaambia kama tuko pamoja katika safari hii. Usiseme yule CCM wako kweli. Na hao ingekuwa tunakwenda tukawafanyia uchunguzi wa DNA ungejua kama hao sio CCM. Ndugu zetu, tuna kazi. Tumetoka kwenye hizi chaguzi. Kuna wengine wao, sisi tunakwenda mbele, wao bado wana hadithi ya jana. Kila mgombea tuliomteremsha, tumeteremsha kwa maslahi ya chama chetu, kwa maslahi ya wananchi, kwa maslahi ya nchi yetu ya Zanzibar. Hakuna aliyebebwa, hakuna aliyepigwa mbeleko. Maamuzi yamefanywa kwa uadilifu. Lakini kama kuna mtu ana lake, kuna mtu ulibeba jambo, wewe tokea mwanzo hukuwa na tohara kwenye ibada hii ya kutafuta nchi, ulikuwa umo tu wapiga rakaa lakini huna udhu. Sisi hatutafuti mtu nafasi. Mmeaona kwa wenzetu vikosi, aibu, fedheha, vikosi vinakwenda kupiga kura kwenye chaguzi za ndani ya chama. Hamyajui kumbe. Sasa sheria hii maana yake inaenda kuhalalisha urais uibiwe. Sisi hatutokubali tena rais mwizi aliyepatikana kwa wizi, aliyepatikana kwa njia za ghilba za wizi, hatutokubali tena. Walizozisaliti, walizozifanyia khiana, wataondoka kwa sababu ya khiana waliomfanyia Maalim Seif. Wataondoka kwa sababu wamemthibitishia, wamemuonesha, wametuonesha, wamemuonesha Mwenyezi Mungu kwamba hawa ndio uwezo wao wote, hawa si watu wa kuongoza wenzao. Kwa hivyo mimi ninachosema, wanasema lakini ndio sharia. Hapa naambia mwaka 70 ilitungwa sharia namba 9 mwaka 70, ikarekebishwa mwaka 71. Huwezi ukanunua dhahabu hapa kwetu, huwezi ukanunua fedha mpaka upate kibali cha serikali. Leo tunafanya hivyo. Sheria ile ipo, haijafutwa, lakini imepitwa na wakati. Kwa wakati huu inakuwa ni sheria tena haina. Mwaka 73 ikapitishwa sheria namba 1 ya kulinda utamaduni. Kama sheria ile itatekelezwa, sote pamoja na polisi tutakuwa wakosa, kwa sababu tutakuwa tumevunja sheria ile. Tutakuwa hatukuvaa kwa mujibu wa ile sheria inavyosema. Sheria ile ipo, haijafutwa, inatekelezwa. Sasa nasi tunasema sheria ambayo sisi tunawauliza jambo moja tu watujibu. Hawa watakaopiga kura siku ya kwanza, siku ya pili hawendi kupiga kura. Mwaka 2020 walikwenda kupiga kura 54,000 kitu huko. Aibu, fedheha.
Watu 54,000 eti ndio waliokuwa wakisimamia uchaguzi ya wapiga kura 500,000. Yaani kwa hesabu hiyo, kama leo bara watataka kuweka na wao utaratibu kama huo, itabidi watu 3,700,000 wende wakapige kura, wawe ndio wasimamizi wa uchaguzi. Nchi hii tunajua sisi polisi wangapi, tunajua vikosi wangapi, hao wasimamizi wa uchaguzi tunajua wangapi, haifiki hata 10% ya hiyo idadi ilo kwenda. Sasa huu ni uchochoro wa wizi. Kwa hivyo sisi tunachosema, kama kuna watu watakwenda kupiga kura siku ya kwanza, maana ndio hoja iliyotolewa, au sivyo? Kwamba hawa maana yake wanakwenda kupiga kura ili siku ya pili wapate kusimamia uchaguzi. Sasa kama hawa na siku ya pili watakwenda kupiga tena kura, tutawasindikiza siku ya kwanza, tutawasindikiza na siku ya pili. Au sivyo jamani? Tutawaachia wakapige kura? Si walituua 21, 2020, mwaka huu wakatayarishe mifuko ya plastiki, manake masanduku tunajua hawezi kuyatengeneza. Lakini hatuwezi kupata kiongozi wa nchi, viongozi wa nchi kwa njia ya kijinga namna hii, kwa njia ya wizi. Hii ndiyo kazi ambayo tutoke hapa tuende tukajipange. Tunaondoka hapa na kazi ngapi? Mbili. Ya kwanza, tuende tukashajishane, tuwafate wenzetu, tujipange kwa ajili ya kupiga kura. Tunakubaliana hilo? Tunakubaliana? Hebu tunyoshe mkono.